Kaseke. Kaseke ameucheza mpira ule Khomeini Abubakar Khomeini. Wako salama, wako salama Ihefu, lakini jaribio alilonalo ni kukabiliana na kona hii ambayo ameitengeneza golikipa Khomeini Abubakar Khomeini. Inaletwa kona ile, cheza eda Ismail Mohamed Mgunda, na bado mali imo ndani ya uwanja. Inainuliwa cross ile, cheza heda ile kwenye kamba, wote heda, bao moja zuri na mujarabu mno, limesubiriwa kwa hamu mno. Wanaitana bench, anaambia doze doze doze. What a header! Ameweka kamba moja nzuri sana Nicholas Gyan. Ulikuwa ni mpira ambao umetokana na kona, akarudisha Ismail Mohamed Mgunda, lakini kumbe alikuwa anaenda kuset assist ambayo Nicholas Gyan hakuwa na iana. Ni fursa ambayo pia wanaitumia Singida kupeana mawili matatu. Alizeti inabanguliwa wakati muda bado haujafika. Ni wakati mbaya kwa Ihefu, wanaoneshwa kwamba hapa sisi tunapajua zaidi. Abuya Kenneth Mwashilindi anaipambanisha, wako kwenye nafasi ya kulevel scoreboard, wamegoma Singida. Bado Elvis Baranga Rupia, wow! Wamelevel scoreboard. Joseph Petro Mahundi katika eneo ambalo hakudhani kama angeucheza mpira uliopigwa na Elvis Baranga Rupia. Maxime anaridhika na kilichotokea. Mazingira ni magumu sana ya kumzuia Elvis Baranga Rupia asifanye jambo. Amewachochea, alipambanisha hii Ezekiel Anderson Mwashilindi, akaicheza Rupia lakini akaikataa Benedict. Rupia akajaribu mara nyingine tena kukevu ile, lakini kakutana na Joseph Petro Mahundi.